Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwamba umejiunga nasi, na siku ya leo tunaangalia dhana kwamba unahitaji kusubiri saa nzima baada ya kula kabla ya kuogelea. Imekuwepo kwa muda mrefu, vizazi na vizazi. Je, kuna tafiti zozote za kisayansi zinazosapoti dhana hii kwamba inabidi usubiri baada ya kula, inabidi usubiri angalau saa nzima ndio uende kuogelea, au sio? Yeah, karibu uwe nami. Kabla ya hapo, napenda kuwashukuru watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia, lakini pia wanaoendelea kutusapoti. Kuna watu ambao wanatuma kitu katika namba yetu, lakini pia kuna watu ambao wanatutumia maswali. Hiyo yote ni support. Wengine wanaandika comment hapo, lakini kama hujasubscribe fanya hivyo. Tuko hapa kila siku kutoa elimu hii, kutoa elimu kuhusu mambo mbalimbali kuhusu mfumo wa chakula. Umetengenezwa kumeng'enya chakula tunachokula. Unapokula chakula, mwili unaanza kukimeng'enya, kukivunja vunja na kufyonza virutubisho vinavyohitajika. Japo ni kweli kwamba umeng'enyaji wa chakula unahitaji nguvu, dhana kwamba kuogelea baada tu ya kula kutasababisha misuli kubana au kukaza na matatizo mengine haina ukweli. Ukweli ni kuwa mazoezi ya kawaida kama vile kuogelea hakuwezi kuzuia chakula kuendelea kumeng'enywa au kusababisha madhara yoyote. Kwa hiyo endelea kuogelea. Unapaswa kujua kuwa mfumo wa damu, yaani mfumo wa damu wa mwili unajiweka sawa wakati wa mazoezi. Wakati wa mazoezi au kazi ngumu, damu inaelekezwa katika misuli na kuacha viungo vingine ambavyo havihitaji sana damu hiyo. Kama una wasiwasi kuwa utajisikia vibaya ukiogelea baada tu ya kula, basi inashauriwa usikilize mwili wako, usubiri. Lakini kama hakuna shida yoyote, unaweza ukaendelea kuogelea. Lakini kama una wasiwasi, unaweza ukasubiri. Hata hivyo, nadhani ni vizuri kukumbushana kuwa watu wanatofautiana. Kuna baadhi ya watu ambao wana matatizo ya mwili na matatizo ya mfumo wa umeng'enyaji, na vyote vinaweza kuchangia jinsi utakavyoitikia utakavyoingia kwenye maji kuogelea baada tu ya kula. Kama una tatizo maalum ulilonalo na unahitaji kulijua, ni vizuri ukaongea na daktari kwanza. Kwa ufupi, dhana ya kwamba unapaswa kusubiri angalau saa moja kabla ya kuingia kwenye maji baada ya kula si ya kweli. Na nadhani pia ni jambo zuri kusikiliza mwili wako. Kama unaona kwamba hauko tayari, ni bora ukasubiri kwanza. Watu tunatofautiana na baadhi tuna matatizo ya kitabibu. Kama una wasiwasi, ongea na daktari, atakushauri vizuri zaidi, au subiri baada ya saa moja uendelee kuogelea, au sio? Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Endelea kutufuatilia. Subscribe kama hujafanya hivyo. Fanya hivyo, au sio? Mpaka wakati mwingine. Asante.